Baada ya muda mrefu kwa baadhi ya watu wengi ambao wanafuatilia filamu Tanzania kuwa na wasiwasi juu ya baadhi ya mastaa wao, hapa namzungumzia Kajala pamoja na Wolper. Wengi walikuwa wakiongea ya kwao, kila mtu akifikiria kwake na kusema kwamba wawili hawa inawezekana hawapo sawa. Leo rasmi kupitia ukurasa wa Instagram wa Wolper amethibitisha kuwa wawili hawa wako sawa na kila kitu kinaendelea. Siri hii nzito ameifichua. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unanifuatilia, kisha kama unabonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuendelea kupata taarifa za kiburudani kutoka Mpenja TV. Hakikisha pia unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na sehemu nyingine tofauti tofauti ikiwemo pia YouTube. Nikupe taarifa ambayo ufahamu kuhusiana na Toshkago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia, alafu kuja nchi zote za Afrika Mashariki, yani Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Lakini pia ofisi zao zinapatikana mtaa Uhuru na Msimbazi, Kariakoo. Sit Movie, hawa ni wataalamu kweli kweli, ni wauzaji wa movie mpya zote. Hawa wanauza movie aina zote. Huduma zao zinapatikana popote pale ambapo ulipo kwa njia online ndani na nje ya Tanzania. Ofisi zao zinapatikana Tabata Mwananchi, mtaa Magengeni, na Tabata Kimanga, mtaa wa Mandela Juu. Kupitia ukurasa rasmi wa mrembo mwanadada mama sasa hivi namaanisha Wolper, ameandika haya ambayo nakusomea hapa. Amesema kwamba wewe ni rafiki yangu wa kupendana, kugombana, lakini hakuna aliyewahi kumchukia wala kumchoka mwenzake. I love you my baby sana. Akamtag pale Kajala, akaweka emoji ya kopa na emoji fulani hivi kama ya kuenjoy. Hii picha ambayo unaiona hapo ni picha ambayo walikuwa pamoja. Yani kama vile namna fulani Kajala alikuwa anajipiga picha hivi kwa selfie, alafu Wolper alikuwa kwa nyuma yake hivyo. Baada ya hii picha kuna mtu alikuwa anapiga picha kwa mbele, ikatoka picha fulani nzuri. Sijajua ni eneo gani ambalo alikuwepo, lakini hii ni picha ambayo imewavutia wengi sana. Hii ni baadhi kutokana na baadhi ya comment ambazo wengi hapa wameenda kucomment. Baada ya kuandika hivyo, Elizabeth Michael Lulu alienda kucomment kwa kumwambia mngetuandaa jamani, caption namna hii ghafla tu, ameandika hivyo. Lakini Wolper ameandika, Kajala pia ameandika nakupenda sana baby. Aunty Ezekiel akaweka emoji ya kopa. Lakini pia huyu mwingine amesema woyo, mwingine amesema Konde Boy typing delete, yani kwa maana Konde alikuwa ana type alfa kafuta. Mwingine amesema vipi mmeshare mwanaume mmoja jamani, wasanii mnatufundisha nini? Lakini unafahamu kwamba Wolper alishawahi kuwa na mahusiano na Harmonize, lakini pia Kajala ameshawahi kuwa na mahusiano na Harmonize. Hivyo huyu amehoji hapo. Mwingine amesema ex wa Konde wamekutana, ameandika hivyo. Mwingine amesema nishaona comment niliyokuwa natafuta, ameandika. Mwingine ameguna, mwingine amesema Mungu awadumishe mfaane kwa dhiki na faraja. Mwingine amesema unachungulia nini sasa, amemtag. Huu nao nafiki sasa, kushia bwana na urafiki kisa hapo kati yenu wote hamko naye. Huu unafiki uliopitiliza kwa kile ambacho kilishawahi kutokea huko nyuma. Baada ya Harmonize kuingia WCB Wasafi kutambulishwa muda mchache, akaonekana yupo katika mahusiano na Wolper, lakini baada ya kutoka Wasafi na kuwa na record label yake, namaanisha Konde Gang, kwa baada ya kukaa muda mrefu sana akamtambulisha pia Kajala kwamba yupo naye katika mahusiano, warudiana, wakaachana, wakampa mpaka range. Sasa wengi wamehoji hapa kwa maana kwamba baada ya wawili hao kuwa na kuwahi kudate na mwanamume mmoja ambaye ni Harmonize, wengine wanadai kwamba haiwezekani, ni unafiki, wengine wakiwa wanazungumza la kwao, kila mtu akiwa anazungumza la kwake na kwa namna yake. Lakini kikubwa kinachoonyesha ni kwamba wana upendo na wote wako pamoja, ndio maana wamepiga picha hii pamoja, na vile vile Wolper ameweza kushare na Kajala akaenda kucomment pale. Elizabeth Michael Lulu naye alicomment, lakini Aunty Ezekiel pia amecomment. Wewe una maoni gani? Unaweza ukashusha pia comment yako hapo, tuambie hapo chini. Lakini pia kwa upande wako wewe, mtazamo wako ni upi baada ya kuwaona wanawake wawili ambao walishawahi kuwa katika mahusiano na mwanaume mmoja wako pamoja? Sio kitu kibaya, kwa sababu mahusiano ambayo tulikuwa nayo huko nyuma haya katazi Kajala na Wolper kuwa marafiki au hayazuii, si ndio? Endelea kufuatilia Mpenja TV ya burudani, andika comment yako hapo chini. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nguvu kubwa na shavu kubwa, sisi kama timu ya Mpenja TV tunapoa na UBA Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ndio chuo cha uandishi wa habari kinapatikana pale Kigoma mjini. Fika pale kwa ajili ya kujipatia elimu yako bora ya uandishi wa habari. Fika pia Vunja Bei ili kung'aa, kuwa na t-shirt kali, pens kali, jeans kali kupitia Vunja Bei. Hawa ni wataalamu kweli kweli, wamba kweli kweli, wanauza jezi za Simba na Yanga pamoja na za Singida. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV. Karibu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.